Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yupo Maganga. Tunazungumza kutoka zilipo ofisi za bodi ya ligi. Tumekuja kuzungumza na afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda. Tuzungumze naye kidogo machache kuhusiana na ligi kuu ambayo sasa hivi imesimama. Tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wa Simba ambao umepangwa kwenye ratiba. Ikumbukwe tu mara ya kwanza mchezo huu ulitolewa kwenye ratiba na umerudishwa tena. Lakini pia tutagusia suala la Young Africans kuhama uwanja wa Azam Complex na kuelekea uwanja wa KMC. Wao kama bodi ya ligi wanazungumza nini? Twende sawa tumsikie Karim Boimanda anazungumza nini. Karim Boimanda, heshima yako.
Safi mambo.
Safi, uzima upo?
Ah, mimi mzima.
Kwema?
Alhamdulillah, tunakimbizana.
Unaendeleaje hapa bodi ya ligi?
Mambo yanakwenda, shughuli zetu za kila siku za kusimamia na kuendesha ligi zinaendelea na tunamshukuru Mungu zinakwenda vizuri.
Bana, mimi ambacho nataka kusikia kwako cha kwanza ni kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Pamba dhidi ya Simba, mchezo ambao mwanzo ulitolewa kwenye ratiba lakini tunaona umerudishwa tena, utachezwa tarehe 22. Labda nilipata mfadhaiko kidogo, imekuwaje mchezo ulitolewa lakini umerudishwa tena kwenye ratiba?
Ya, ni mchezo wa ligi ambao ulipangwa kufanyika Novemba 21. Novemba 21 ni takribani siku mbili tangu kalenda ratiba ile ya michezo ya kimataifa itamatiki, kwa maana tarehe 19 ya mwezi wa 11. Katika hali ya kawaida timu hizi zina wachezaji wengi ambao wameitwa kwenye timu za taifa, na bodi ya ligi iliangalia maslahi ya mpira, maslahi ya klabu zetu, kwa sababu ni moja ya majukumu yetu kulinda na kutetea maslahi ya klabu. Ikaona kuna namna utakuwa na changamoto endapo klabu hizi zitacheza mchezo, kwa maana ya Simba na Yanga zenyewe zitacheza mechi zake Novemba 21 huku wakiwa wanawakosa wachezaji wao wengi ambao watakuwa kwenye timu za taifa. Chansi za wao kurejea kwenye timu zao zilikuwa zinaonekana asilimia kubwa watafika aidha tarehe 20 au hiyo hiyo tarehe 21, jambo ambalo lingeathiri maandalizi ya hizo timu. So bodi ya Ligi Kuu Tanzania iliamua kuondoa hiyo michezo miwili, Pamba Football Club dhidi ya Simba Sports Club na Fountain Gate dhidi ya nani? Dhidi ya Young Africans Sports Club. Sasa baada ya kuziondoa, bodi ilitangaza kwamba michezo hiyo itapangiwa tarehe, na ratiba yetu kidogo imekuwa ngumu, si jambo rahisi sana kupata nafasi ya kufix mchezo, na mpaka kufikia jana tukawa tumepata nafasi ya kucheza mchezo mmoja ambao ni wa Pamba dhidi ya Simba, ambayo yenyewe tuliipata tarehe 22 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo tunatangaza kwamba mchezo wa Pamba dhidi ya Simba utafanyika Novemba 22, ambayo ndio tarehe tulisema kwamba tutaitangaza. Kwa hiyo mchezo pekee ambao umesalia hatujui sasa utachezwa lini. Tunaendelea ku brainstorm kuona nafasi gani tuweke mchezo, ni ule mchezo wa Yanga dhidi ya Singida. So kwa kifupi niseme tu kwamba kinachoendelea sasa hivi ni kuona namna gani tutapata nafasi kwa ajili ya huo mchezo wa Yanga na Singida, lakini tayari tumefanikiwa kupata nafasi kwa ajili ya mchezo wa Pamba na Simba ambao utachezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Novemba 22 kuanzia majira ya saa 10 alasiri.
Mwezi huu tarehe kuanzia tarehe 26 hizi timu za Simba na Yanga wana mechi za kimataifa, na mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia bodi ya ligi mkiwa mnaahirisha mechi zao kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kufanya maandalizi ya michezo yao ya kimataifa kwa maslahi ya ligi, kwa maslahi ya taifa. Safari hii kuangalia kwenye engo hii kuona kwamba mnawapa nafasi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zile ambazo zinawakabili za kimataifa.
Ya, nafasi ipo. Nafasi ipo. Nafikiri wakati tuna fix ile michezo nafasi iliwekwa na bado inaonekana ipo. Kwa hiyo kuhusiana na michezo yao ya kimataifa kwa maana ya Young Africans Sports Club kwenye upande wa CAF Champions League na Simba Sports Club kwenye upande wa CAF Confederation Cup, kwenyewe hakuna shida kabisa. Watacheza michezo hiyo, lakini pia watacheza michezo ya ligi bila kuwa na kikwazo chochote. Changamoto ilikuwa ni hapo tu kwenye michezo kati ya mchezo huu wa timu ya taifa na michezo hii ambayo inahusisha timu za taifa pamoja na huo wa hiyo ya ligi ambayo tumeiondoa. Hapo ndo pekee palikuwa na changamoto.
Jambo lingine ambalo nataka kulisikia kutoka kwako ni kuhusiana na taarifa ambayo ilitolewa na Young Africans kusema kwamba wamehama kutoka uwanja wa Chamazi kwenda uwanja wa KMC. Tunafahamu katika hili jambo hili linaangukia mikononi mwenu bodi ya ligi. Nyinyi tayari mmeshathibitisha jambo hili kwamba Young Africans sasa watakuwa wanatumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani?
Yeah, status ya sasa hivi ni kwamba tumepokea maombi ya Young Africans Sports Club ya kuomba kutumia uwanja wa KMC Complex pale Kinondoni. Kwa sababu hawana tena uwanja. Kwa maana yale makubaliano waliokuwa nayo na Azam FC ya kutumia uwanja wa Azam Complex hayapo tena, yamevunjika, yameisha. Hilo ni jambo ambalo wao wenyewe wanafahamu na ni taarifa ambayo sisi tumeipata kwamba sasa hawana uwanja na proposal yao ni kwenda kuutumia uwanja wa KMC Complex. Tulipokea hiyo barua Novemba 10 Jumapili, na mpaka kufikia sasa hivi bado hawaja pewa majibu ya kwamba wamekubaliwa ama la, lakini ni jambo ambalo lipo linaangaliwa taratibu za kiuendeshaji na vitu vingine. Na kwa nini Yanga wamepropose kwenda KMC? Wanatumia ile kanuni ya 9 ibara ya 4 ambayo inazungumzia uwanja. Kanuni ya 9 yote inazungumzia uwanja, lakini ibara ya 4 inakwenda specifically, inatoa nafasi kwa timu ambayo haina uwanja. Haina uwanja kuchagua uwanja ambao upo jirani na pale ulipokuwa wanacheza ndani ya huo mkoa au mkoa wa jirani. Na tunaitem Young Africans Sports Club kama klabu ambayo sasa haina uwanja, ndio wameleta hilo pendekezo lao. Sasa wakishaleta hilo ombi ama pendekezo, bodi ya ligi kama waendeshaji sasa tunakwenda kuangalia taratibu zetu za kiuendeshaji. Utakumbuka kwamba wanatoka kwenye uwanja ambao ulikuwa una accommodate michezo ambayo inafanyika usiku, lakini sasa wanakwenda kwenye uwanja ambao hauna hizo facilities za kuwezesha michezo inayochezwa nyakati za usiku kufanyika. Then ni lazima kuona ratiba itaathirika vipi na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku watajibiwa kutokana na taratibu hizo kuwa zimeshatazamwa, zimewekwa sawa, watajibiwa na jambo litaendelea. So far Yanga nao wanasubiri kusikia kutoka kwetu, na sisi tunakamilisha mambo mengine ya kiuendeshaji, then tutawasiliana na Yanga, tutawasiliana na public pia kwa maana ya mashabiki.
Labda mnataraji au yawezekana majibu huwa yanatoka kwa muda gani timu ikisha submit maombi ya kuomba kubadilisha uwanja?
Inategemea tu na challenges zinazoambatana na hilo ombi lao, lakini sisi tunafanya kwa haraka, na hata sasa hivi tunapozungumza ni jambo ambalo linaweza likafanyika muda wowote tu. Jambo taarifa ambayo inaweza ikatolewa tu muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo ina depend na hilo ombi lina vikwazo kiasi gani, ama linahitaji mijadala kiasi gani, linahitaji kuangalia vitu gani kabla ya kuliendea. Sisi bwana tumekuwa waumini wa utekelezaji wa kanuni, tumekuwa waumini wa kuona ligi yetu inazidi kuwa bora. Ndio maana kila kitu ambacho kina maslahi na huu mpira tunajitahidi kukiangalia kwa umakini zaidi. Tunajitahidi kuangalia namna gani brandi ya ligi zetu haziharibiki wala hazishambuliwi. Kwa hiyo hilo ndilo la msingi. So inawezekana kuna watu wanaona labda tunakwenda taratibu, lakini slow but sure. Ukikimbia kimbia sana wakati mwingine unaweza kujikwaa, safari yako ikaishia hapo. So ni tuvutie subira kidogo, inaweza ikawa leo, baadaye, baada ya nusu saa, baada ya masaa mawili taarifa hiyo ikatoka na jambo hilo likawa limepita, lakini inatoka taarifa ambayo imeangalia kila kitu na hakuna vikwazo ambavyo vinaweza vikazalishwa na uwepo wa hayo mabadiliko.
La mwisho hili Boy, ni kwa kiasi gani labda mabadiliko haya yanaweza kuathiri nyinyi kwenye kupanga ratiba na mambo mengine, kwa sababu kama ulivyosema tunafahamu uwanja wa KMC hauruhusu kuchezesha mechi usiku. Kwa maana hiyo inabidi mtafute siku tatu kwenye kila mzunguko, itabidi mtafute siku tatu tofauti za kutumia Simba, Yanga na KMC. Ni kwa kiasi gani inaweza kuwaathiri katika kuifix ratiba?
Yeah, athari lazima ziwepo. Si mabadiliko bwana yametokea, lakini ni katika vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Tunaweza kupambana navyo. Tumeshapambana na vitu vingi vigumu, lakini tunavishinda kwa sababu tu ya namna ambavyo tunakuwa waangalifu jinsi ya kuviendea vitu. Kwa hiyo hata hili nalo litawezekana tu, litawezekana. Kikubwa ni Yanga kukubaliwa ombi lao. Wakishakubaliwa ombi lao, sisi tutaambiwa sasa watendaji tutaambiwa bana, sasa Yanga amekubaliwa ombi lao, sasa twende tukaone tunachezaje na nini.
Tuwaambie watu tunakwenda kuchezaje baada ya Yanga kuwa anahamia KMC Complex. Yaani tukishapewa maelekezo na sisi tutaeleza kwamba bana, Yanga alivyokuwa anacheza huku tulikuwa tunacheza hivi, sasa anacheza huku tutacheza hivi. Then jambo linakuwa limeisha.
Nikushukuru.
Asante sana.
Kila la heri.
Na kwako pia.